Kiasi ni kile kile, shilingi 2000. Kile kile shilingi 2000. Unaweka namba yako ya siri, unaingia kwenye draw. Na hapa niwaambie ndugu zanguni, haya mambo hayatokei sijui kwa nini. Siri kubwa ya kushinda mtu kupata safari hii ya kwenda Algeria na timu ni kucheza mara nyingi. Wewe huwezi ukawa unaomba Mungu tu buku mbili yako pafu unasikilizia kwenye draw usiku. Vipi hapo? Hamna vipi hapo upati. Piga mara nyingi. Wewe mtu anacheza mara 30. Wewe umeweka kinamba chako cha simu kimoja.
Mara moja hapo nataka muwe sawa.
Draw inazunguka, eti namba 30 izunguke. Bana, wewe utakuwa na bahati wewe. Yaani mwenye namba 30 anacheza mara 30 izunguke, eti wewe moja isikilizie. Ta. Haiwezi kutokea hiyo. Kwa hiyo siri pekee ya wewe kufanikisha hili jambo ni kucheza mara nyingi zaidi uwezavyo. Hapa nilipozungumza maana yake tumeshafanya kick off. Kama una shilingi 30,000 itie kwenye simu, cheza mara nyingi zaidi. Una shilingi 50,000 itie. Ndugu zangu, unazungumza Algeria. Unazungumza kupata heshima ya kuondoka na ndege ya rais hapa.
Dreamline.
Sio ndege, ndege la Dreamliner. Hivi inaruhusiwa kuweka machata ile ndege? Pale Tanzania tutoke na mchata wa Yanga, picha wa Mayele kidogo, Diala, na tuko narudi. Na tukirudi kama tunachukua ubingwa, ndege ya kwetu ya Yanga.
Tunaning'iniza kombe kule.
Mama atupe zawadi, katupa safiri, tumeenda na ndege, tukirudi atupe ndege kabisa. Uwe ndege wa Yanga. Hawa sema inawezekana bwana
Watu wa Jangwani hapo.
Tutafutia airport ya pamoja tata. Maana yake ni kwamba kwa shilingi 2000 yako unapata nafasi ya kuenda kushuhudia mchezo wa fainali ya CAF. Mwenyezi Mungu wewe. Ni vile tu familia yangu hairuhusu kucheza. Lakini pia ningehakikisha bi mkubwa naye anacheza.
Vigezo na masharti.
Yaani vigezo vya Yanga haturuhusi kucheza familia zetu. Lakini hakuna raha ndugu zanguni kama unasafiri pamoja na wachezaji, mnafika pamoja Algeria, mnakwenda mazoezi pamoja, mnakwenda kuangalia mchezo wa fainali ugenini, timu yako ikipambana, dakika 90 tumeshinda, unarudi na kombe hapo. Hapa nilipozungumza tayari kick off ya Tanzania Algeria imeanza. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wanachama wa Young Africans waanze dakika moja haraka iwezekanavyo, wacheze mara nyingi kwa ajili ya hii draw. Sasa hii draw safari iko tofauti kidogo. Safari hii draw tutachezesha mara moja tu siku ya Jumapili inshallah. Jumapili usiku ndo inachezeshwa hii draw. Na kutokana na idadi ambayo tuko nayo na logistics nyingine ambazo zinaendelea kwenye hii safari, tunataka tupate washindi watatu tu ambao tutaondoka nao Algeria. Tupate washindi watatu tu ambao tutaondoka nao Algeria. Ndugu yangu, cheza mara nyingi, cheza uwezavyo katika hao watatu wa Jumapili tutakaowatangaza, uwe mmoja wao. Hii ni historia ambayo utaiweka kwenye maisha yako na pengine ikachukua muda mrefu kujirudia. Tuwe wa kweli ndugu zanguni, kufika fainali ya mashindano sio mchezo. Wako wanaoweza sio mchezo. Umeona Berkane ikachukua ubingwa msimu uliopita, msimu huu Dhofu Taabani wamemkata mapema kabisa, katolewa huko. Sisi tumefika hii kwa mara ya kwanza, klabu yetu na miaka 80 sijui. Tumefika kwa mara ya kwanza hapa. Hii opportunity isikupite. Ushuhudie mchezo wa nyumbani Benjamin Mkapa, share wenzetu Algeria mara nyingi nimekupa taratibu. Alafu Mungu anakusaidia unapata nafasi na wewe unakwenda na mchezo wa marudiano kule Algeria. Hii ni jambo kubwa kabisa la kipekee ambalo litakuachia historia kubwa na alama kubwa kwenye maisha yako ya ushabiki.
Hata tukirudi na kombe wanapata fursa ya kulishika na kupiga nalo picha kule kwenye bendera.
Si nimesema faida kubwa ni hiyo, yani tukirudi na kombe maana yake wewe unakuwa shabiki katika mashabiki wa kwanza wa kuligusa kombe, na uligusi kombe ukiwa chini, ukiwa angani. Juu kule kule ubingwa wako wa kafu umeukamata. Kama una simu yako unapiga selfie pa bana, mwali huyu hapa. Hapo kwenye magrupu tu. Unatuma picha hizo.
Na ndege na internet.
Hawana bisha, wanajua kama ndege zina internet angani.
Na internet.
Passport hawana. Kuna ndege angani. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, tumebakisha jambo moja hapa. Singida. Singida una kumkamia Ruvu Shooting. Wewe utawaza masuala pita Addis Ababa kidogo utoke wapi? Kwa mchezo ni. Tumekuja na mchezo huu twenzetu Algeria. Na lengo kubwa hapa ni kutafuta pia mashabiki ambao tutasafiri nao kwenda wapi? Algeria. Utaratibu ni ule ule. Shabiki wa Yanga unanitazama. Utaratibu ni ule ule, hakujabadilika kitu. Utaratibu ni ule ule. Na hapa nitakukumbusha kidogo tu. Nitakukumbusha kidogo jinsi ya kushiriki. Na ninapozungumza maana yake tayari tushafungua. Yaani draw ipo wazi. Sasa hivi ninapozungumza ukinisikia draw ipo wazi. Ni kiasi cha wewe kucheza kwenda kuishi maisha walioishi wenzako, lakini wewe utapata faida, unaenda fainali sasa. Ina maana faida yako wewe unarudi na kombe hapa inshallah. Yaani wala nusu fainali urudi hapa na furaha ushindi. Wewe inshallah utarudi hapa na kombe. Utaratibu ni ule ule. Unakwenda kwenye menu yako ya kifedha kwenye simu yako, mtandao wote unaotumia, unatafuta lipa bili. Ukishaingiza lipa bili, yatakuja maelezo mengi. Wewe tafuta pale namba ya kumbukumbu, kumbukumbu namba, tafuta hiyo neno. Ukilipata libonyeze. Ukilibonyeza unataka uingize namba 553111. Na waandishi mlicheza, naona mnairudia, mlicheza inaonekana na nyinyi. 553111. Ukishaingiza na hiyo ni namba kampuni ya mchezo wetu. Unaingiza pap, ukishaingiza hiyo, hatua inayofuatia kubonyeza endelea, unataka uweke namba ya kumbukumbu, kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni neno Yanga au namba 111.